Mechi ngumu, tunakwenda kucheza mechi ngumu, lakini inshallah tutashinda, Mwenyezi Mungu akijalia. Sisi tumejipanga kupata matokeo, lakini huwezi kusema kwamba tunakwenda kushinda au tunakwenda kufungwa. Huwezi kujua, sababu mwisho wa siku ni mipango ya Mungu, lakini sisi kama Simba tunakwenda kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya maslahi ya Simba. Yes.
Kuna
Mchezo utakuwa mgumu. AS Vita ni timu ngumu sana na record nzuri, wamemaliza kucheza fainali ya kombe la shirikisho, kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi, haitakuwa mechi nyepesi. Yes, itakuwa mechi ngumu sana, lakini sisi tumekusudia kwamba tufuzu kwa ajili ya robo fainali. Kwa hiyo lazima tukapambane tuweze kupata matokeo. Watuombe dua, na sio na Simba tu, wa Tanzania wote watuombe dua, kwa sababu mwisho wa siku sisi tunawakilisha Tanzania. Kwa hiyo tunachohitaji ni dua, sala na maombi yao ili tuweze kupata matokeo chanya Kinshasa. Na
Manara, na hali ya timu labda kisaikolojia?
Psychological sisi tuko vizuri, no doubt. Tuko vizuri, tunajiamini, lakini huwezi kuzungumza swala la matokeo, lakini psychological tuko vizuri sana tena kupita maelezo, yani tuko vizuri sana, lakini hiyo haimaanishi kwamba lazima tupate matokeo mazuri, sababu sisi tunaenda tukiwaheshimu sana AS Vita na record zao, tushacheza nao miaka nyuma sana huko 70s washawahi kutufunga, lakini ukiacha hivyo ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri, wana record nzuri kuliko sisi kwenye Club Champions ya Afrika. Kwa hiyo tusubiri tuone, na sisi tunachohitaji ni kuwapa furaha wa Tanzania na watu wa East Africa. Yes.
Inshallah wana kheri sana.
Inshallah, inshallah.
Amin.
Jana dakika wazuri Tanzania